Sijui kwamba mpira umerudishwa nje kidogo ya 18, amefika akaujaza akafunga. Kwa Faisal Salum kwake ni uhakika, lakini kwa Jean Charles huwa bado hajazifanya hizo, ingawa anafunga magoli either penalty, anafunga nje ya 18, ndani ya 18, lakini second ball Faisal ni mzuri. Sasa kocha anaangalia anafanyaje kuhakikisha anapata viungo wa namna hiyo, ndio maana anaumiza kichwa Force pamoja na Faisal Sufi kuweza kwenda kuunganisha pale mbele. Sasa issue inakuja, nilikuwa najaribu kuelezea hapa issue ya mshambuliaji, eneo la ushambuliaji pale katika kocha timu ya CS Constantine kuna mtaalamu anaitwa Brahim Dib. Huyu Brahim Dib ni muuaji kweli kweli pale Constantine ambaye atamenyana na Simba siku ya Jumapili. Msimu huu
Nyota wa kuchungwa katika mchezo huu
ndio nyota wa kuchungwa huyo. Msimu huu Ibrahim Dib tayari ameshafunga magoli 5 kwenye mechi 11 za ligi ya nyumbani ambapo anashika nafasi ya pili kwenye orodha ya wafungaji, pia akiwa na goli 2 za kombe la shirikisho barani Afrika. So unaweza ukajumlisha magoli, tayari ana goli 5 kwenye ligi. Chukua hayo maneno yangu bana, yatakusaidia mbele ya safari. Tayari ana goli 5 kwenye ligi bwana Ibrahim Dib, huku ni katika mechi 11 za ligi ambapo pia Simba amecheza mechi 11. Lakini ana goli 2 kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Twende kwa Simba. Simba kuna goli moja ambalo limefungwa. Goli moja hilo limefungwa kwa nini? Kwa mkwaju.
Kwa mkwaju pena
Amefunga Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo ukiangalia hakuna mshambuliaji wa Simba aliyofunga goli, lakini huyu Ibrahim Dibi ameshafunga goli 2 kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ni nyota wa kumtazama na nyota wa kumchunga kweli kweli kutokana na kasi yake. Anafunga kwa miguu yote, mguu wa kulia una power shoot ya hatari, wa kushoto uko vizuri akiwa na accuracy, lakini ni mrefu pia. Urefu wake ni height yake ni futi 6 kama pointi 5 hivi. Kwa hiyo ana huo urefu, mipira ya kichwa. Na kingine CS Constantine kuwatazama sana ni kwenye ile mipira ya set pieces, either mipira ya kona au mipira ya free kick, kwa maana wana uwezo wa kufunga kwa kichwa. Hata huyu mwamba yuko vizuri, hata mabeki wao pia wako vizuri. Kwa hiyo naamini Simba watakuwa wamewasoma na wanawafahamu vizuri, kwa sababu tunafahamu pia hata kocha huyu kocha wa Simba Fadlu Davids alishapita Morocco, anafahamu ligi ya Uarabuni. Kwa hiyo hiyo ni moja tu ya Simba ambayo najaribu kuelezea. Maforward wao lazima wakakaze kweli kweli. Yaani mfano Mukwala yule alipata nafasi karibia 5 hivi.
chupu chupu,
Clear zile chance, unaona kabisa hii bana mwamba. Sasa hiyo si mfano mimi ndio nilikuwa natangaza, sio hiyo mechi.
wakati unajiandaa unainuka, mpira uende kwenye wavu, mpira unakuta njia chake.
Unajua ukiwa unatangaza kwenye redio ni tofauti na kwenye TV.
Ndio
Kwenye TV si unaona tukio mpaka lidubwa dudu linaingia. Kwenye redio unaona kabisa imepigwa kwenye njia, alafu yeye yuko na beki, au unakuta ndio ile boop imetangulizwa kweli kweli. Yaani huko mtangazaji ashanyanyuka, hatari kweli, namna gani pale? Zile za Mukwala zile. Hatari kweli, namna gani pale? Pale ndio ashanyanyuka, unajua ni goli, kumbe Mukwala bwana kakosa. Kwa hiyo nafasi ukizipata nafasi tumia kweli kweli. Hii michuano hairudii nafasi. Nafasi huwa hazitokei mara nyingi.
ukipata nafasi tumia. Na katika mchezo wa kwanza ambao waliucheza wakiwa ugenini, namna nilivyotazama Constantine wanacheza mpira wa kasi,
Ndio. Wanacheza mpira.
mpira wa kasi. Simba anatakiwa kujiboresha katika maeneo yake
Yes. Simba anatakiwa kajiboreshe katika eneo lake la kiungo, na bad luck kwa Simba mpaka sasa. Bad luck,
ili kuwazuia wasije
nikisema bad luck maana yake nini bwana? Waambie watu bwana.
kwa bahati mbaya.
Lusajo. Lusajo, vitu vingine ni muhimu bwana kuona una vitafsiri bwana. Bad luck ni nini?
Kwa bahati mbaya ndio
Kwa bahati mbaya. Kwa bahati mbaya unajua sio ukisema bahati pia hainogi, sababu bahati. So wanaenda Warabuni bwana. Sababu kwa bahati mbaya katika eneo la kiungo ambalo Simba wanapaswa kuwa solid kweli kweli. Solid maana yake nini bwana?
kuwa wagumu
Kwa wagumu eh? Katika viungo ambao Simba tunafahamu huwa wanatengeneza eneo la kiungo kuwa gumu, kwa maana solid, ni Yusuf Kagoma
gumu, ambaye naye ameachwa kutokana na majeruhi.
ambaye hayupo. Na nilikuwa naangalia eneo la midfielders kwa Simba, nimemwona Mzamiru Yasin, nimemwona Debora Fernandes Mavambo, nimemwona Fabrice Ngoma, nimemwona eneo lile la juu sasa ndio viungo washambuliaji Ladack Chasambi, Augustine Okejepha yuko kiungo cha chini, Omari Omari ameongezeka, Edwin Balua yuko pale kiungo mshambuliaji, Kibu Dennis, Jean Charles pamoja na Awesu Awesu. Sasa katika eneo hilo la kiungo mkabaji, kwa maana kutengeneza Kutengeneza kiungo solid ndo hapo ilikuwa inamuhusu zaidi, kazi ilikuwa inamuhusu Yusuf Kagoma pamoja na Deborah Fernandes Mavambo, lakini Okejepha inabidi akaimarishe zaidi, awe bora katika eneo hilo ili kuhakikisha Simba inakuwa katika wakati mzuri, kwa sababu hawa jamani wazuri sana, wanashambulia kwa kati, wanapita kati, wanaenda pembeni, kati wakishindwa wanaenda wide, Wako hivi, wana determination, wana energy, wako very powerful, alafu wako very aggressive.
Na wanakuja kama nyuki.
Aggressive kwa maana muda wote wako active. Kwa hiyo Simba lazima wawe makini katika eneo hilo kuhakikisha wanatengeneza mazingira ya kutengeneza walau kuliko basi vizuri ba kuliko Simba kukosa points 3.
Ndio.
It's better wakaondoka na hiyo points moja ya ugenini dhidi ya CS Constantine.
Ya ugenini,
Constantine wazuri na kwenye rekodi Constantine wamemzidi Simba kwa sababu hizo finali wameshafika hizo. Shafika katika hatua hizo finali bwana. Kwa hiyo hizo ni timu ambazo lazima wawe nazo makini kweli kweli. Kwa kwangu mimi lazima Simba atengeneze kiungo kigumu kwa sababu Kagoma atakosekana. Okejepha inabidi awepo ndani pamoja na Deborah. Deborah aanze. Fadlu inabidi hii clip mtumie.
asifanye rotation.
Mtumie clip bana. Fadlu asije akafanya ajizi akamwacha Deborah Fernandez nje. Mabegi yake atamfuata kule.
Anaanza na Deborah nje, anaingia pale Mzamiru Yassin
Deborah aanze nje. Hiyo mechi dhidi ya CS Constantine anachokitafuta atakipata. Kwa hiyo Deborah lazima aanze pale kati, alafu chini Okejepha, wakiweza waweke hata viungo watatu. Hamna namna. Wenye kariba ya kukaba.
Kufanya high pressing,
Kama ataweza tia Deborah na mimi natamani sana hiyo mechi Mzamiru Yassin awe fit. Mzamiru Yassin Saidi. Fabrice Ngoma ni mzuri lakini simuamini sana ile kukaba. Yaani akipitwa amepitwa. Kupiga pasi anapiga.
lakini akishachomokwa shughuli
Lakini kitakachobeba Simba sasa hivi ni ile fighting spirit ya wachezaji wao na namna ambavyo mpaka sasa kocha ametengeneza kikosi, individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja itawabeba, lakini pia work rate ya wachezaji kukava distance kubwa, kwa maana kukimbia zaidi uwanjani, na ile kingine ambacho kitawabeba zaidi pia ni ile kupoteza mipira. Wanasema Simba wakiwa wanacheza wakiwa wana mpira sasa hivi wanakuwa bora, wakiwa hawana mpira within 30 seconds, yani dakika sekunde 30 wao wameshafanikisha kurudisha mpira kwenye himaya yao. Hicho kitu wanacho kwa sasa, kwa sababu wachezaji ni wadogo, umri unaweza kuwabeba zaidi. Kwa hiyo kwangu naona hii ni mechi ya mkakati, ni mechi ngumu nzuri ya kuitazama. Utatazama mechi zote, lakini siku ya Jumapili hiyo ni mechi ya kutazama kwa sababu ni mechi ya kimkakati sana.
kabisa. Yanga wanakwenda pia kwenye mchezo wao wa pili wakiwa na pressure, kwa sababu mchezo wa kwanza umepoteza, na ikiwa ikatokea mchezo wa pili nao umepoteza, maana yake hesabu zinaanza kuwa ngumu sasa kuelekea hatua ya robo finali.
Yanga Afrika bwana, mimi Yanga kwa sababu kweli nawaamini sana nje ya nchi.
Ndio,
Na hii na declare kabisa mapema. Unajua ukideclare interest ni jambo la muhimu sana. Young Africans kwangu Simba ndio walikuwa na hiyo shida ya kushinda ugenini. Baadaye wakaja wakapambana, wakapambana, wakaanza kushinda ugenini. Kaona hata kule ugenini wakawa wanapata matokeo dhidi ya AS Vita Club, lakini baadaye unaona Simba namna ambavyo wakawa wanafanikiwa, sio? Lakini angalia Yanga Afrika kile ambacho wanakifanya. Msimu uliopita Yanga walifanya kitu gani? Angalia, ukiacha msimu huu, angalia msimu ule wa kombe la shirikisho, Yanga wanafika hatua ya fainali ya Confederation. Namna ambavyo walianza vibaya, baadaye wakaja wakaretain wachezaji, wakaja wakagain momentum, wakaanza kufanya vitu vizito. Wanashinda ugenini dhidi ya Waarabu. Unakumbuka vizuri?
ndio Club Africain ya Tunisia.
Una kumbukumbu? Usiseme club, ita club. Club Africain ya Tunisia, eh? Na nani tena wengine wale? Kuna watu walipasuka. Baadaye wanaenda kumfunga. Nakumbuka mechi ya mwisho ya fainali MC Alger ni Usma ule.
Usma.
Usma anapigwa kule, lakini kwa sababu Yanga walifanya masihara kwa Mkapa, shughuli ikaisha. Lakini
Na mchezo wa kwanza hapo alifungwa magoli 2-1.
Yes,
Wakaenda ugenini wakapata ushindi wa goli 1 ambalo lilifungwa na Juma Shaban.
Soda Bemba mkwaju wa penalti.
Mkwaju wa penalty mapema sana.
Na wakati huo hao Yanga kwa nini unajua
Aggregate ya magoli 2-2, lakini kilichofanya Waarabu wabebe ubingwa ni magoli ya ugenini.
magoli ya ugenini? Na hapo ndio utajuta kwamba magoli ya ugenini yakuaje.
Kama tungekuwa na sisi tumefuta, basi mechi ingeenda katika dakika 30 za nyongeza ama mikwaju ya penalty.
Kabisa. Kabisa. Na nilikuwa najaribu kuelezea kitu hapa kwamba Yanga nawaamini sana ugenini.
Simba kipindi cha nyuma walikuwa wanafanyaje ugenini? Walikuwa wanafungwa, lakini baadaye wakaja wakaanza na wao kuanza kugain momentum, wakaanza kupata matokeo. Lakini Young Africans ugenini huwa wanapata matokeo. Kwanza wanaondoa ile fever, yani hawanaga hiyo pressure kabisa ugenini. Wanaenda kucheza dhidi ya MC Alger. MC Alger ni timu bora sana, tunafahamu ubora wake, na msimu huu namna ambavyo wanakimbiza kwenye ligi, wana Kipre Junior, lakini ukiachana Kipre Junior, MC Alger wana watu kweli kweli, yani wana watu haswa, yani wana watu kweli kweli. Na msimu huu wao wanatamani wachukue ligi yao ya nyumbani wakatetee ubingwa kama ambavyo ilikuwa kwa msimu uliopita. Lakini pia MC Alger hao wanataka wafike hatua, nilikuwa nafuatilia baadhi ya mahojiano. MC Alger wao wanachotaka wafike fainali na wanataka ubingwa.
Wanaotaka ubingwa
Wanaotaka ubingwa, wakijaribu kuangalia kwenye kundi lao wanaona wao ndio wanaweza wakaongoza kundi. Na nakupa hii itakusaidia mbele ya safari. Ukiachana na mechi ya Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman na mechi ambayo watacheza dhidi ya TP Mazembe
tarehe 14
tarehe 14, mechi ngumu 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 sana, mechi ya kimkakati sana ni mechi ya MC Alger. Hii ni mechi ya kimkakati kwa sababu ukijaribu kuangalia uwiano wa mchezaji mmoja mmoja, quality ya wachezaji wa MC Alger bana ni quality ya maana sana, lakini pia hata ubora wao, uzuri wao jamaa wako vizuri katika eneo lao la ulinzi kujilinda, eneo lao la kiungo wako very solid, eneo la ushambuliaji wana mawinga hatari sana, maforward wao wako na ubora mkubwa sana. Kwa hiyo cha kufanya kwa Yanga kwanza wakasahau yale yote yaliyopita.
yaliyopita si ndwele tugange yajayo.
Unasikia maneno hayo?
Ndiyo,
Wasahau wagange yajayo.
yote yaliyopita yajayo.
Kwa nini nasema maneno? Ushindi dhidi ya Namungo ukawa motivate kwamba wanaweza sasa wakarudi kwenye njia yao, na mimi naamini kwa hiki ambacho Yanga wamekifanya kwa misimu miwili
Ndiyo.
leo umeamka vizuri bana. Friji bovu la leo mmezoea tu kusikia Simba Yanga Simba Yanga Simba Yanga na kutoa Simba na Yanga leo.
Leo mambo yamebadilika.
Najua hapo umeumia.
Kwanza umefunga.
Hiyo jikaze eh? Ya, si nimefunga na uhakika kabisa nimefunga mimi na lazima nifunge.
Mwili. Mtazama DJ Kili kwa macho ya rohoni vipi?
Amefunga. Jekili amefunga, hana baya. Bana, taarifa ikufikie kwamba huko kikosi cha timu ya Fountain Gate wameshaona panapovuja.
Ndiyo. Fountain Gate.
Wameona panapovuja.
Hii Fountain Gate ya yule kipa ambaye anamwambia nendeni mbele afu tunaanza na beki.
Tunaanza na beki afu yakamtokea kumtokea. Yule kipa unajua amemnywa kichwa.
Fikirini Bakari.
Wamemnywa.
Fikirini wamemfikiri.
Wamemnywa kichwa. Nilizipata za ndani kwamba Fikirini wamemnyonyoa, wamemsimamisha, akamwambia wewe bwana, kwa hiko ulichokifanya tuna mazungumzo na wewe.
Wamemnyonyoa.
Utuambie hicho ulichokifanya ni nini?
Alikuwa anafikiria nini?
Nani alikutuma? Nani alikutuma uyafanye hayo? Sisi tulikuwa tunaongea hapa, tunaongea juu juu, lakini kumbe watu wamechukulia very serious. Very sensitive.
Na hii ni
Wewe unaanzishaje kipa ushafunga, unaanzishaje mpira vile? Na
na ilikuwa mechi dhidi ya Pamba.
baadhi ya wachezaji pia wamewekwa kikaangoni.
Amepigwa chuma ya kusimama.
Sasa kuna mgogoro mkubwa ambao ulitokea baina ya wachezaji na viongozi. Tempo walioanza nayo Fountain Gate sio tempo ambao wanaenda nayo sasa.
Walianza vizuri,
Walianza na tempo kubwa ya 120. Unajua ukiwa unapiga burudani, ukiwa DJ, kuna ile tempo ya 124, 130, alafu kuna ile ya 90 na kitu. Wao walianza na ile tempo ya juu sana ile. Ya ngapi bwana? Walianza na tempo ya juu sana.
120.
120 huko. Sasa wamerudi huko sasa hivi tempo ya waambie sasa nyie hebu kaeni kwanza pembeni. Sasa hivi taarifa zilizopo ni kwamba mlinzi wa kushoto Saidi Mbati. Huyu Mbati unamkumbuka, alikuwa anacheza Tabora United. Saidi Mbati, one of the best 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 fullback ya boli. Anakaribia kujiunga na Fountain Gate na anaenda kama mchezaji huru mara baada ya kuachana na Tabora United. Kipindi cha Tabora ambapo wanasuasua maisha magumu, wanayumba yumba, hela hamna, shughuli hamna.
wana muyumbo yumbo.
Mbati akasema nini mie, acha nikakae nyumbani kwanza, nimechoka.
Haya maisha nimechoka.
Jua kali, mvua ikinyesha nitarudi.
Kwenye maisha ya kawaida kwambia acha kazi ili upate kazi kupata kazi. Sasa Mbati ameacha kazi, anapata kazi muda sio mrefu kutokana na ubora wake. Na hata wewe ukiacha kazi ukiwa na ubora wako bwana, ni rahisi kupata kazi.
Hiyo ni kutokana na ubora. Sasa lakini usiache kazi wakati huna kazi.
Na una ubora, labda unapita kwenye kivuli cha watu.
Kazi itakufundisha jinsi ilivyo ngumu kuipata hiyo kazi.
Basi bwana.
Kazi itakunyosha.
Basi mazungumzo
Kwa sababu sasa basi ukiacha kazi huna kazi, kazi itakupa kazi ya kuitafuta kazi ili uone kazi kuipata kazi.
haya basi mazungumzo pande zote mbili yamekamilika na tayari mwamba ameshasafiri kuelekea Manyara kwa ajili ya kwenda kukamilisha usajili. Hii nimepenyezewa. Wewe unajua Fountain bana, mimi bana.
Muhimu
Fountain familia ile wameshalipa za ndani za Mbati tayari.
kwa upande wa kushoto.
Yes, lakini tayari washampata Yusuf Athmani bana.
Lakini
Yusuf Athmani nyota wa zamani wa Yanga Afrika.
ambaye alikwenda pia Ulaya,
Alienda Ulaya kule akadunda kama kitenesi. Kule alienda akadunda kama kitenesi. Bup! Kama Harmonize alivyodondokaga, unakumbuka alipoenda kupiga ile ilikuwa ni Wananchi Day au ilikuwa nani?
wiki ya wananchi alishuka na kamba. Katika fungu sawa kiuno.
Akadondoka kama kitenesi. Basi bwana, haya, kwa Yusuf Athmani pia anaenda pale Fountain Gate.
Na vipi kuhusiana na Kibwana Shomari?
Nakupa hiyo. Utachukua hapa.
Walikuwa na muwinda
Sasa si kocha mpya, kocha mkuu ameondoka yule. Kwa Yanga wanafikiria kumtumia. Kama hawatamtumia yeye, msimamo wake uko pale pale. Hawezi kukaa benchi. Hawezi, hayo maisha yamechoka, ataondoka. Na Fountain Gate walishafika pazuri sana kipindi cha Miguel Gamondi akiwa pale Yanga Afrika kwamba wanamtaka Kibwana Shomari kwa mkopo.
kwa mkopo
Lakini sasa kocha yule si ameondoka, wanaangalia uwezekano kama huyo kocha mkuu German Machine Gusa chia twende kwao, kama ataanza kumtumia Kibwana Shomari. Basi bwana, Pamba Jiji wametuma barua ya ofa pia kwenda Dodoma Jiji kumpata mshambuliaji Paul Peter Kasunda ambaye pia mkataba wake unaenda kuelekea miezi 6. Mbakia miezi 6 sasa hivi. Paul Peter Kasunda.
na miezi 6 ruksa kuzungumza,
Top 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 kweli kweli, huyu mchezaji mzuri sana katika eneo la ushambuliaji na hatari. Lakini Dodoma bana walipokuwa na kiburi, wanasema wao hawana hiyo room ya kufungua mazungumzo na hawana mpango wa kumwachia Paul Peter Kasunda kwa sababu katika eneo lao la ushambuliaji bado lina utata. Ukiangalia Waziri Junior Shentembo bado hafungi magoli na KMC nao pia wanahitaji huduma huyo Paul Peter Kasunda, lakini hadi sasa Paul Peter Kasunda amefunga mabao 4 katika ligi kuu ya NBC. Baya, sio mchezaji mbaya. Paul Peter Kasunda ana goli 4, ana goli 6.
wakati anaongoza kwenye ana goli 6
Kwa hiyo ana goli 4 bwana, na ndio maana Dodoma anakomaa naye kweli kweli. Yuko nyuma ya magoli mawili tu dhidi ya Selemani Mwalimu Kinara.
anawazidi pale washambuliaji wa Yanga.
Ni lulu, yani ni lulu kwa dirisha dogo watu wanamtafuta, ni lulu huyu.
Na Dodoma Jiji lazima ung'ang'anie kwa sababu hivi sasa kuna nafasi ya 10, alama 16.
Maana taarifa inasema Singida Black Stars, na nilijua tu hawa. Huwa wanakuwa na mtego wa kupeleka wachezaji kwa mkopo sehemu, alafu wakiwaka wanawarudisha. Black Stars wao watamrejesha kiungo wao mkabaji Morris Chuku, Nigeria huyu mwenye umri wa miaka 22 kwenye kipindi cha dirisha dogo ambao anafunguliwa mwezi Disemba 2024, kwa sasa akiwa anatumikia Tabora United kwa mkopo na anawasha kweli kweli. Na mkataba wake na Singida unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Tayari mazungumzo ya mkataba mpya yanaendelea kufanyika, mara mwamba kwenda kuwasha moto kweli kweli.
Sasa hapa Singida Black Stars wanataka kumrejesha Morris Chuku, na ukiangalia Tabora United wako nafasi ya 5 alama 21. Singida wako nafasi ya 4 michezo 12 alama 24 wakiwa na mchezo mmoja mkononi. Tabora wamewazidi Singida mchezo mmoja. Hapa wanaona kwamba tumrejeshe huyu, anakuja kwa kasi.
Na wameanza kuyumba. Kuna baadhi ya nyota nimekuambia wa Singida Black Stars wataondoka. Hawana amani ndani ya klabu.
Ni kama kutia pancha gari ya nyuma yako ili isije kwa kasi.
Wanatia pancha. Wanatia pancha kwa sababu baada ya kocha kuondoka wachezaji wengine hawapo sawa. Wanataka kurudisha wachezaji wao wa zamani ambao walikuwa wameenda kwa mikopo sehemu nyingine. Miongoni mwa wachezaji ambaye pia wana mpango wa kumrudisha ni pamoja na beki wao wakati Fari ya Udongo katika dirisha hili la usajili ambalo linafunguliwa mwezi Disemba. Alipelekwa kwa mkopo Tabora United na tayari Singida Black Stars wameshatuma barua wanahitaji mchezaji wao. Fari ya Udongo. Haya bwana.
Na wale ambao wako Babati wao watamaliza msimu.
Wale walioko Babati wale wataendelea kukomaa.
Wao waendelee kukaza na
Kuna wachezaji wao wa mkopo pale,
yuko pale, si ndio top scorer yule?
Ndio.
Wanamtaka, lakini wale wanasema bwana, sisi mbona na nyie ni familia, tuachieni kwanza chuma hiki.
Walau tukae pazuri msimu. Nafasi ya saba, michezo 12, alama 17.
Nafasi wanategemea itakuwaje? Basi sawa, leo nimeona tukupeleke kidogo pembeni.
Sawa, wacha nipite na jumbe za wasikilizaji hapa. Namuona anasema Mr. Energy, mbona Yanga walifungwa nyumbani na mashabiki wao wanao uwanjani walikuwa wengi tu. Nao pia wale wanaweza kushinda.
Walifungwa na nani?
Anasema Yanga walifungwa nyumbani na Al Hilal na
Na Al Hilal. Sasa Al Hilal walimkuta Yanga wakiwa bado wanaumwa.
pressure pressure,
Hawakuwa sawa. Yaani wewe mtu wako overs.
wako overless.
Hawakukuta ukiwa overs sio mchezo, niko overs.
Ushawahi kuwa overless? Asikaniko overless.
So message bwana.
Bora 0756 300 0, nimeipatia hiyo 0756 300 070.
Uko sawa? Uko sawa?
Bwana, namuona huyu anaitwa Rosemary kutokea Msasani na Manga, anasema usaje soma ujumbe wangu utakosa wachumba. Bwana, wachumba mwisho wa mwaka na wanao makini. Sikukuu Krismasi tarehe 26 mwaka mpya, kuna sikukuu tatu mfululizo.
Mke mwema anatoka kwa Bwana bwana.